Ambavyo wanaamua kuidefine quality ni kitu gani.
Mm.
Quality yani, kuna mwingine ukimwambia neno quality, unajua kwa sababu quality ni general.
Eh.
Mwingine unavyomwambia quality anaamua kuidefine quality kwa mchezaji mmoja mmoja. Lakini nadhani a better system imeamua mchezo.
Mm.
Yani system nzuri ambayo Arsenal iko nayo dhidi ya ile ambayo United walikuwa wamekuja nayo na game approach yao ndio ambayo imeenda kuamua huu mchezo. Kwa mchezaji mmoja mmoja unaweza kusema wana match each other, lakini ni ile system gani ambayo imetumika na game approaches zao za timu zote mbili.
Mm. Mm.
Kwa United sio mtu ambaye alikuwa ameenda akisema kwamba anataka apishane na Arsenal moja kwa moja, wanataka naye aonyeshe dominance yake. Ni kama mtu ambaye alikuwa amekubali kuipa game kwa Arsenal afu amcatch kwenye counter.
Mm.
Na Arsenal naye alikuwa anajaribu kuonyesha dominant yake kwa United kuanzia muda dakika ya kwanza kabisa ya mchezo, kuhakikisha kwamba nakupin nyuma na lakini pia nazuia namna yoyote ile ya wewe kunifanyia counter attack, kwa maana kwamba kwenye defense yake Arsenal alikuwa amejiimarisha vizuri kwamba na kudominate, lakini pia anachukua tahadhari kubwa sana pale unapotaka kufanya counter attack ili aweze kuzikata.
Yes. Mm. Mm. Na ukijaribu kuangalia ujio wa Amrabat unaweza ukaibadilisha kidogo United hii katika uchezaji wake.
Kwa kiasi kikubwa kama atakuwa yuko kwenye ubora wake ambao watu wengi wamemwona nao kwenye World Cup, kwa kiasi kikubwa utakuwa ni tiba, kwa sababu sasa hivi ukiangalia United kwenye eneo la kiungo imekuwa pia ni ya kusuasua.
Mm.
Moja kati ya viungo ambao walikuwa ni nyota kwa msimu uliopita kwa Manchester United, Casemiro, msimu huu ameonekana kuanza vibaya kabisa, na wanahitaji mtu ambaye anaweza akaleta au akaja kutuliza hali ya hewa katika eneo la katikati pale. Wamejaribu kucheza Casemiro na Mason Mount, haijafaa, lakini leo umeona kuna Casemiro na Eriksen baada ya Mason Mount kuwa majeraha, lakini pia haijaonekana kuwa superior au haijaonekana kuwa anywhere near vile ambavyo ilikuwa msimu uliopita.
Mm. Mm.
Msimu uliopita United midfield yao ilikuwa ni Casemiro, Eriksen pamoja na Bruno Fernandes. Na ndio hicho ambacho kimekuja kuonekana pia leo. Lakini Casemiro kutokuwa kwenye ubora wake kunafanya mambo mengine yote yaende vibaya, kwa sababu Eriksen sio mzuri kwenye kuzuia, ni mzuri kwenye kucheza. Na game approach ya leo unaona kabisa it's like kama Arsenal walikuwa all over United. Kwa hiyo ni game ambayo kidogo nayo ilikuwa ni ngumu kwa mtu kama Eriksen. Kwa kama Sofyan Amrabat akileta ule ubora wake ambao alikuwa yuko nao, pengine leo angeweza kuwasaidia katika hilo eneo la midfield.
Mm. Premier League ya England, ukiachana na mchezo huu kati ya Arsenal dhidi ya Manchester United ambao umemalizika muda mchache uliopita na Arsenal ikishinda, michezo mingine ambayo imechezwa leo, Liverpool wakiwa nyumbani Anfield wameondoka na ushindi wa mabao 3-0 na Crystal Palace pia akishinda mabao 3-2 dhidi ya Wolves. Sawa.
Sahihi.
Aston Villa wakifa dhidi ya Liverpool. Leo walioko nyumbani wameshinda mabao 3-3.
Ni mwendo wa 3-3 tu zinazoendelea hapo.
Mm.
Kwa hiyo Wolves yuko kwenye hatari kubwa pamoja na yeye. Magoli ya Crystal Palace yamefungwa na Odsonne Edouard, lakini Jean-Philippe Mateta, no sorry, Eberechi Eze ambaye amefunga goli la pili na Odsonne Edouard alifunga tena goli la tatu, kwa maana yake aliweka kambani kamba mbili. Magoli ya Wolves yamefungwa na Hwang pamoja na Matheus Cunha ambaye alifunga goli la pili dakika za nyongeza, wakati huo tayari ilishakuwa 3-1.
Mm.
Tukirudi kwenye mchezo mwingine ambao ulikuwa ni muhimu kwenye siku ya leo, ilikuwa ni mchezo kati ya Liverpool na Aston Villa. Kuelekea kwenye huu mchezo, mambo ambayo taarifa kubwa ambayo ilikuwa imegubikwa ilikuwa ni Mohamed Salah na ofa yake ya kutoka Saudia.
Mm.
Kidogo ndo taarifa ambazo zilikuwa zimechukua nafasi kubwa sana kuelekea kwenye mchezo huu wa leo.
Mm. Mchezo wenyewe.
Aston Villa tukumbuke kwamba ni miongoni mwa timu ambayo imesajili vizuri na inafanya vizuri na wameshinda tayari, kuna michezo ambayo wameshashinda tayari kwenye msimu huu.
Mm. Mm.
Msimu wa 2020 nadhani Villa alitoka kumpiga Liverpool.
Liverpool.
Alimpiga wiki.
I think ni katika ile season ya corona ile.
Yeah, ile season ya corona alimpiga 7-2. Kwa hiyo moja kati ya game ambayo alikuwa anatizamwa kwa macho ilikuwa ni game hii ya leo, lakini Liverpool from the start walikamata Villa na Villa hawakuwa na majibu ya kile ambacho Liverpool walikuwa wanakiweka.
Walikufa nyingi. Mm. Mm.